Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Utaratibu wetu ni ule ule. Tupo katika mazingira yetu ya kawaida kabisa katika Tanzania yetu, Uswahilini, Ushuani, kote tupo. Kubwa zaidi na kukaribisha katika kipindi cha Mikasa, moja kati ya kipindi chako bora kabisa ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao. Na mara nyingi vitu kama hivi sio vya kawaida, yani ukivisikia tu lazima kuna namna ambavyo inaweza ikakustua, hasa ukisikia kwamba watu wamekutana na vitu vigumu zaidi katika maisha yao. Leo niko na ndugu yangu hapa, Mtanzania mwenzetu, yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wame experience hayo matatizo. Ni kuwa yeye katika utafutaji wa maisha yake aliwahi kupitia hatua ya sasa ikafika hatua katika utafutaji huo akakutana na wataalamu huko, kwenda kwa wataalamu akakutana na masharti magumu magumu mpaka kufikia hatua sasa ya kupewa masharti mpaka kutaka kulala na mama yake mzazi. Karibuni sana. Mambo vipi?
Sasa vipi hali?
Uko salama?
Ah, niko salama mshukuru.
Unaitwa nani?
Bwana, na jina maarufu la kazi zangu naitwa Domodenda.
Nani?
Domodenda.
Domodenda.
Yeah.
Kwa nini Domodenda?
Kwa sababu ni mchekeshaji. Yeah, mchekeshaji wa comedy. Vichekesho hivi na majina yangu Domodenda kwa sababu niko vizuri. Kwanza nimejaliwa na Mwenyezi Mungu masikio marefu, mdomo mkubwa, na chogo, basi ndio maana nikajipa jibatiza jina kama hilo.
Sawa, sasa tuingie rasmi katika experience ya maisha ambayo umeyapitia ambayo kidogo yalikuwa magumu sasa mpaka kufikia hatua sasa kuanza kupewa masharti kwenda kwa waganga na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwaje?
Okay, unajua of course kitu kimoja nini? Ni mfumo mzima wa life ya maisha. Alikuja mdogo wangu ana madini ya dhahabu. Of course. Kuja nayo akaanza kuuza tokea Chunya, Makongorosi, Mbeya huko.
Alikuja kutoka wapi? Au ulikuwa wapi kipindi?
Nilikuwa hapa Dar es Salaam, Manzese Tip Top. Umeelewa? Kuja yule alikuja na madini. Kuja na madini kipindi mimi sijui, nikaangalia kama yani nikachukua kama vitu fulani. Of course tulivyoenda Kariakoo kwa muhindi fulani kuuza, nikamwona kashika pesa ya maana nyingi sana. Ushanielewa? Basi kunionyesha ile madini ndugu yangu, nikapata chachu na hapo pakanunua kigari kidogo cha kuzugia zugia. Basi akaidi kunitia utambi wa kichwa, ikawa kichwa kimepanuka. Of course akanipa hela, mimi nikamwambia sitaki hela zako. Nataka mimi ulipotoka
Huko huko.
huko huko mimi yani unipeleke tu kanitupe pale, alafu mimi niwe kama wewe, lakini ukinipa hela haitanisaidia kitu, nitatumia bado nitakuwa na ule ule upani wa umaskini wa kuomba tena hela. Akaniambia bwana wewe kweli kuangalia utaweza? Nikamwambia wewe umewezaje mimi nishindwe? Na yeye mtu wa kiume, afu wewe mdogo wangu mimi kubwa na kuomba na nini, naomba unisaidie kwa hilo.
Ni mkubwa.
Kweli akatoka hapo akaniambia basi tutakwenda. Mimi nikaona kama ananichelewesha. Unajua tena ile kitu ile fuka yake kinapotoka na kula bata leo inaniuma na umiza kichwa.
Unaona anakuchelewesha.
Nikatoka hapo nikaenda kwa wazazi. Bwana mimi bwana mwambieni bwana mimi nataka anipeleke.
Wazazi pia walikuwa wanajua kazi ambayo anaifanya mama.
Wanajua. Kwa sababu ndugu yangu alipokuja sikaja na mkwala kusema mimi nimetoka kwenye machimbo na nina pesa na migodi yangu. Na mimi nikabidi nipate chachu kubwa zaidi kumwambia nipeleke kule kwenye ile sehemu na mimi nifanye nifanikiwe kama yeye. Kweli mimi akanamsumbua, bwana jamaa alikuwa analala hoteli. Yeah.
Halali nyumbani.
Halali nyumbani, unajua ukiwa na pesa tena. Basi mimi kulala hotelini, mimi nilikuwa naamka pale saa 11 na kuganda pale hotelini mlangoni kama mlinzi. Ili mradi asiniache. Mwenyewe akili yangu, kwa sababu huyu mimi nikilala nyumbani huyu. Ikifika saa 11 mimi chap nenda kule namsikilizia, kumsubiria. Basi nikawa nafika pale siku na hiyo Mungu si Asumani. Nikatiki bwana, leo ndo tunaondoka. Sikuamini kwanza, usiku mzima sikulala. Naona kama SM imefika.
Au kulala.
Mawazo.
Kwa nini?
Si unajua kihoro cha safari. Basi siku na hiyo tukaondoka zetu pa na gari yake mpaka huko sehemu ya tukio. Kufika kule bwana, kumbe jamaa bwana hakuchimba dhahabu.
Hakuchimba?
Hakuchimba, yeye alipata tu mwanamke wake, alimshawishi kwa mahaba yake, aliiba kwao.
Yule mwanamke.
Mwanamke ile mali akamkabidhi mwanamume wake. Of course yeye wafanikiwe kimaisha yao, amtoroshe mtoto wa kike. Lakini yeye sehemu ipo ya machimbo, lakini yeye hakuwepo kwenye ile section. Kufika pale ndugu yangu akanikabidhi, tuna watu wa machimbo bwana, yeye akawaita kwa barabarani. Walikuwa wanaelekea machimboni, bwana ndugu yangu huyu hapa, kigodoro hichi hapa, hela yake anayo, aliniacha kama 50,000 tu.
Kigodoro nini?
Kigodoro cha kulalia.
Ah, okay.
Umeona? Kutoka hapo ndugu yangu tap.
Ondoka. Kuondoka bwana ndugu yangu. Nikasema da, sasa hii life inakuwaje?
Yeye kakuacha hapo.
Niacha ndugu yangu na bizi wazi bwana wa huyo ndo hivyo ndo kila kitu.
Ukabidhi kwa watu.
Ndugu yangu nafika kule mwanangu, hiyo poli bonge hapo ni poli kwa poli.
Ni Mbeya sehemu gani hapa?
Mbeya sehemu moja inaitwa Itumbi. Yeah, Itumbi wengi wanafahamu kwenye machimbo. Basi hiyo Itumbi tukafika sehemu, urefu wa ile nguzo za umeme, urefu wa hiyo shimo, nguzo hizi. Basi ndugu yangu, unajua hizo nguzo za umeme, shimo lilipokuwa refu ni nguzo mbili au nguzo tatu kwa urefu wa shimo. Basi ndugu yangu, advertise pale, nikaambiwa bwana, naomba ushuke chini kwanza.
Ushuke chini.
Shuke chini. Bwana, ushuke chini vipi?
Wakakwambia
Nikamwambia sasa mimi sasa wewe mkuja kutafuta dhahabu au mkuja kufanya nini? Nikamwambia kuja kutafuta dhahabu. Basi kama kuja kutafuta dhahabu hapa kuja kuuza sura bwana. Wewe brother mwenye laini kabisa unaweza kuchimba dhahabu wewe. Nikamwambia brother mimi naweza. Haya bwana, shuka chini. Kule wanasema boya. Ushanielewa? Basi ndugu yangu kweli nikashuka na kamba mwanangu, chini kuna tisha hatari, giza, nimewasha tochi hapa.
hakuna taa kule.
Hakuna taa, unapata tu kitochi. Basi ndugu nikashuka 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 chini, mapopo yanaruka.
Wanatoka kwenye shimo.
Kwa shimo. Maana ndugu yangu kama mbwaya mbwaya siku hiyo unaweza kugeuza gari. Kama mtu una kitete unageuza. Basi mimi nikashuka. Madakika mbili nikaambia subiri, nikashushiwa ponchi na nani nyundo, bonge la nyundo.
Wakakushushia.
Wakaambia bwana, cha msingi sasa hapo umeona jabari hilo, atakuwa hapo sasa ile jiwe litoke
Ulipasue.
lipasue yani. Blow asikuongopee mtu, maisha yanatafuta kweli kwa tabu. Basi ndugu yangu mikono ilipasuka kwa ajili ya kushika ile ponchi, kugongea hivi siwezi, kudareki nimelegea, wakaambia shuka wewe. Umeona, panda. Mzee nikapanda. Wewe mbona laini laini mwanangu utawezaje? Haya basi nimepumzika dakika kadhaa mwanangu, ni kama niko sero. Dakika kadhaa napoa tena panga na shoka. Bwana tukatie ule mti pale. Huo mti sio mti wa kidogo, bonge la mti. Nikasema kama kuja kuteseka huko. Alikasema kwa sababu nimejituma mwenyewe na niling'ang'ania mwenyewe, ngoja nikomae. Kweli ndugu yangu kakomaa, nikakomaa, nikaanza kupasuka pasuka mikono humu, kupasuka pasuka kunia, mpaka nikapiga piga kazi pale, nikaanza kuwa sasa hodari, nikaanza kuijua dhahabu.
Ukaanza kuwa mzoefu.
Zoefu hapa pale sasa kujua dhahabu. Kutoka hapo ndugu yangu, kazi ya kulinda dhahabu, wanakuja wanyaporo mjomba, wakikukuta usiku, yani hao ndio hawezi wa dhahabu.
Wanyaporo.
Poro, yani hao jamaa wakija wanaweza kuoneka mashuka yao na mashuka au mabapa, wakautanika mabapa ndugu yangu, mpaka ni kama mwenyewe ukakimbia ukaacha mawe. Lakini kutakuwa upambane nao wale jamaa, mzigo usifanye nini? Usichukue, usiondoke. Alikoshajua kama kuna jambo, kuna sehemu fulani nimetema. Yaani mwanangu hapa mlali. Hapo mnakoka moto, mnashika mapanga, sululu kwa kulinda mzigo, usitoke, utolewe, usafirishwe.
Na wakijua hivyo, yani mzigo ukitema sijui umesema. Una wao wanakuwa wanapata taarifa.
Wanapata taarifa, si unakuwa mmoja wetu sisi anaweza akazungua akajua pale nikifanya issue na watu kuna faida nitafanya nini? Nitaipata. Ushaona? Anakuja anavamia sehemu. Akivamia sehemu ukuta hapo mama mikuki, mwenye jembe anakupelekea kweli, anamna kuulizana. Ushaona?
Washakukuta wewe ukiwa pale.
Hiyo sasa unachukua wewe uwe mtaalamu. Mimi hapa nilikuwa sasa nini kwa mimi ni kwa mshenzi. Nikishaona jamaa umeenda kule, inabidi sasa wewe kama wewe unaweza kugeukia wenzako, unajifanya uko nao wale waliovamia, kwa sababu wewe ukapiga mapanga pale. Ukawa sababu wenzako wengine wametinga.
Unakuwa msaliti tena.
Unakuwa msaliti ueleweki. Pale sio masiara. Yaani wewe sikia tu plenge yake sio la kitoto, ni kitu kikubwa sana. Basi ndugu yangu nilikuwa nakwenda kule. Nikaona maisha kwa nini? Kwa nini sio na mgodi wangu? Nikaa sasa mimi nafuata michirizi.
Ukawaza mgodi tena.
Na mimi mwenyewe niwe nao kama mimi. Kweli Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi. Kuna hiyo nimetoka asubuhi, nilioteshwa usiku, ondoka asubuhi, chukua sululu, chukua na chepe, nenda kachimbe kwenye ile shimo. Lakini usimwambie mtu wowote.
Ulioteshwa vipi?
Yaani kwenye njozi tu nimelala. Kweli nikaamka asubuhi, nikasema nimeoteshwa nichukue chepe, nichukue sururu, niende kwenye ile shimo nikachimbe. Angalia kitu nilichokifanya. Nikatoka hapo ndugu yangu pa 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 mpaka saa 12 ile. Tata na kisururu changu na chepe. Nafika pale namkuta babu. Namkuta babu katulia yani. Pap kwenye ile shimo katulia, nikamfuata.
Unamjua?
Mzee, nikamwambia salamu aleikum. Alaikum salam, vipi hali? Salama. Inakuwaje? Nikamwambia bwana, mdomo wangu sasa ukaniponza. Bwana mzee, mimi nimeoteshwa nichimbe hapa nitakuwa nitapata mali.
Ukamwambia mwenyewe.
Nikamwambia yule mzee. Sasa yule mzee akaniambia, "Aiya, kama ushaambiwa usimwambie mtu, utakuwa usingeniambia mimi. Umefanya vibaya. Umeona? Usirudie tena." Yule mzee akanituma kaniletee maji kwenye kisima. Mjomba, na kuchota maji nikakuta bonge la snake.
Maji ulienda alikutuma ukachukue maji sehemu gani?
Maji tu yani ya kwake yeye ya kunywa pale kwenye point. Unajua tena kwa sababu kuchimba basi uwe na maji. Akanipa dumu, nikaenda kuchota maji. Nafika mbele mwanangu kwenye kisima kama hatua kadhaa hivi. Nafika kona nakuta bonge la snake.
Nyoka mkubwa.
Nyoka mkubwa pale, afu ile snake ana rangi kama ya jamvi fulani hivi. Ile nyoka mwanangu akanirukia pale, nilikuwa nimevaa kama counter boot wale. Si unajua mlima ukiwa kwenye machimbo na madude yale. Basi nyoka akaja akanipiga hapa. Nikatupa madumu nikakimbia sasa. Na hema ile kinoma ile, yani ile unajua kuhema ile natetemeka ndugu yangu. Basi yule nyoka huwezi kuamini. Yani kweli nikaona da, kweli maujiza yapo duniani. Yule nyoka ndugu yangu akabidi atingishe kichwa ni live kabisa, wallahi naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Bro, nikatoka pale mbio. Wewe mzee anambia vipi? Naambia mzee wangu bwana, nimefika kule nimekuta bonge la snake. Aya. Akamwambia si nilikwambia mimi utakuwa kumwambia kitu mtu umefanya mistake. Itakuwa sawa kama yule kioteshwa usimwambiage mtu. Ah, basi ndugu yangu sio nikawa tena mudi ya kutena kuchimba pale tena ikafanya nini? Ikawa imepotea.
Amekata kuendelea kuchimba.
Okay. Kutoka hapo tukio lingine mambo ya mabifu. Unajua machimboni bwana usiwe na bifu mkachukiana mbaya sana. Yaani usiongopende sana kwenda machimbo mkachukiana na wachimbaji. Hiyo rafiki yangu alikuwa na bifu na mwenzake nini, afu jamaa akamlegeza kama iko. Yaani wamemaliza.
Kumlegeza vipi yani?
Yaani kama wamemaliza ile swala.
Limeisha.
Ehe. Alafu mtu akamwambia ingia chimoni kachimbe lile nini wanaita ufuta ule. Long boys. Ushanielewa? Alafu mtu akwambie vipi? Kule huyu kachamaliza anataka kupanda yule apandishe betri. Sombe usikotee hiyo story.
Ikawaje?
Wewe tuache tu hayo. Umeona bwana? Basi bwana, kutoka hapo nikakaa kama wiki mbili tatu, nikachukua sururu na ponchi, nikawa nafanya nini? Nachimba. Kuchimba nikapata lile jiwe sampo limebandabanda. Angalia pa. Si dhahabu, sasa si dhahabu eh.
Jiwe la adhabu au?
Nikasema hapo kuna mchirizi.
Ilikuwa ni kubwa kiasi gani?
Kijiwe tu kidogo yani. Yaani chochote unaweza kukuta kijiwe kipanda hivi ukaangalia, ukituma mate hivi unaviona ndio na sample. Nikajua hapo kuna dhahabu. Nikachukua sample nikatia mfukoni, nikaanza kuchimba, nikachimba, nikachimba, nikapata vimawe kama roba mbili tatu. Kwenda kusaga kwenye kalashi, nikapata gramu 1. Nikasema okay, sehemu ipo. Jamaa watu wakaanza kuta mimi nikawa nawaajiri watu sasa. Kwenye ile mimi nikawa na mgodi wangu.
Ukapata mgodi.
Mgodi sasa mimi mwenyewe nikasema kwa sababu sishagundua, nikawa sasa namiliki pesa. Mgodi wa kwanza kupiga mlio wangu nikapata milioni hizi. Milioni 4, milioni 4 na wale jamaa kuwagaia nikabakia kama na milioni 2. Of course. Nikaa sasa naanza kupata matamanio ya kuishi pale kwenye mgodi. Sasa kuna hiyo chimbo limekwenda kule, nime raundi ya pili kuja kuchimba tena dhahabu na kuja kutoa tena jiwe langu. Naenda mbele mamka asubuhi nachukua maroba yangu apeleka kule kwenye machimbo na kuta bonge la kimba barabarani. Bonge la kimba bro. Kimba.
Kimba yani unamaanisha ni kinyesi.
Yes, yani kinatoa moshi yani mwanangu. He? Ikastop na roba yangu. He? Maujiza au ama vipi? Sasa hivi vipi mbona moshi kabisa hii sigundu mwanangu? Yaani mpaka sasa kama kwa usimkosi mwanangu. Moshi kabisa ni moshi kabisa bonge la kimba bro. Nikapita pembeni kwenye ile kimba nikalikwepa. Mwanangu siku hiyo ndo nachimba natoa mawe bro. Nimepata 800,000.
800,000.
800,000 afu madeni juu. Na kati dhahabu nilikuwa naziona kuanzia nilikuwa nachimba chini mpaka juu. Dhahabu kabisa zinawaka. Advertise nakaribishwa na kimba. Sasa jamaa ndo akaanza kunitia tamaa. Nikamwambia mwanangu hapa bila kufanya mambo fulani hizi dhahabu huwezi kutoboa.
Nani anakuambia hivyo?
Jamaa nilikuwa nachimba nao. Sasa tunafanyaje? Wewe si una hela hapo eh. Tunaweza kwa mganga mmoja, kuna mganga huyo tukienda hapo sisi tunakuwa matajiri. Tukaondoka ndugu yangu. Mpaka huyo mganga.
Mbeya hiyo hiyo au?
Hiyo hiyo.
Unapita Mbeya Uchunya, unapita Mkwajuni, unapita Makongorosi yote ile maliza, unaenda sehemu moja unakuita Mweza huko ndani huko, porini huko. Tukakuta kweli, tukakuta kijiji yani ule mzee mganga na wateja hivi, matajiri kibao huko kule.
Wapo.
Wapo hivi ninavyokuambia kibao. Kwa wengine wamekosa masharti wanalimishwa huko.
Unasema short tena?
Labda kuna kitu umefanya, umeshindwa masharti yake, unabidi upewe adhabu ya kulimishwa, unapewa adhabu nyingine. Umeona? Basi kufika kule ndugu yangu, nikaingia kwenye kile kijiji, tukakaribishwa vizuri, unatoa mchango wa chakula pale, wanapika msosi wa maana, unakula fresh. Sasa kufika pale ndugu yangu, nikaambiwa bwana umekuja kutafuta nini? Nikamwambia kuja kutafuta pesa mzee. Nataka niwe tajiri, niwe star hela. Kaambia mimi sasa.
Wewe huyo.
Wenzangu washaingia washatoka, naitwa mimi. Yule mzee akamwambia mbona kijana bado mdogo wewe, akili yako bado ya kokomani.
Kipindi hiko ulikuwa una umri gani?
Mimi na umri hapo na miaka 25. Yeah.
Ambao ni mwaka gani?
Mwaka alikuwa mwaka 2000, 2001 ile. Kitu kama hicho, 2001, 2000 na 2002, 2000 na kitu 2002, 2003, kitu kama hicho. Umeona? Kafika pale bwana. Kaambia ingia. Kafika kule mzee kakaa kwenye kigoda, akaambia bwana kijana bado mdogo sana. Akaambia mimi bado mdogo mzee, nataka kutafuta life. Mdogo vipi? Akaambia wewe akili yako bado. Wewe nikikuangalia bado kabisa. Yaani wewe fanya mambo yako, yaani bado wewe huwezi kumiliki hela wewe. Akamwambia mzee mimi nina uchungu, nataka nimiliki hela, nifanyie hivi vyote vile. Mimi yani chochote unachoniambia mimi nafanya. Akacheka sana yule mzee. Wewe unaweza? Nikamwambia mimi naweza mzee. Akaambia basi Ijumaa. Nikakaa kama wiki mbili. Kweli Ijumaa ikafika. Nikaitwa tena. Jina langu likaitwa, nikaingia. Nikaambiwa bwana kijana, ukikosea masharti hapa faini 50,000.
Fine.
Ukikosea masharti. Umenielewa? Nikamwambia mzee mimi niko tayari. Akaniambia umekuja kunichezea, umekuja kufanya kutafuta pesa. Nikamwambia mzee sikuja kuchezea, nimekuja kutafuta pesa.
Anakuuliza hapo.
Niuliza, nikamwambia uko vizuri? Nikamwambia mimi niko vizuri. Kweli? Sasa nikupe zoezi dogo sana. Najua hapo ulipo una ugumu sana. Una miezi kama 6 hujatembea na mwanamke. Nikamwambia mzee umejuaje? Nikamwambia ndio. Akamwambia sasa nakupa zoezi moja dogo.
Na ilikuwa ni kweli?
Ni kweli? Kuanzia sasa hivi leo kuna mgeni atakuja. Yule mgeni akija usimkawize. Naomba umfanyie naye mambo ya mapenzi
Fanya naye tendo la ndoa.
na ndoa. Basi nikamwambia mzee, kwa sababu mimi nina ugumu, mimi ni swala dogo, mimi naliweza. Akacheka sana, akamwambia basi haina neno, ukifika saa 6 ataingia huyo mwanamke. Wewe saa 4 hapa nachukua ulale kwenye sehemu ya kweli. Kwenye kile chumba nimetandikiwa mto na shuka nyekundu na msalaba, nikawa nimefanya nini? Nimelala pale.
Shuka yenye msalaba.
Ya, yani shuka moja hivi nyekundu, ile shuka nyeupe na nyekundu afu ina msalaba kati. Ya, na kimto fulani hivi. Nikafika hapo na vinyota nyota vile kwenye kaniki lake, matunguli tunguli. Nikawa nimefika pale nimelala. Kweli kulala imefika saa 6:30 na upepo mmoja mzuri sana. Sijai kuuona tangu nizaliwe. Usiku upepo mzuri. Bro, nakwambia sio kana nakwambia labda naona kitu live yani. Kasema sasa hapa anakuja.
Na ulikuwa bado hujalala.
Sijalala hapo sasa, upepo umenyamsha. Yaani upepo mmoja mzuri, unajua upepo mmoja mzuri. Yaani mwenyewe tu ukiona usingizi unaona yes. Hii wewe Mungu wewe mambo gani neema hii? Basi yule mtu akaingia mwanamke kichwa. Kuingia tu, si unajua tena ile nikaona hapa nitakosa utajiri. Nikavua nguo zangu faster nini.
Subiri kwanza. Aliingiaje? Yaani wakati huko ndani pale ulimuonaje sasa kafungua mlango au ilikuwaje?
Ile sehemu haina mlango. Ile sehemu ina pazia nyeupe, alafu ina nyota nyota. Sasa upepo unapokuja ule, ile pazia inanyanyuka. Ushanielewa? Kunyanyuka na mwana mtu kashatokea, kashakuja kwenye ile sehemu. Na mimi mambo nisimcheleweshe. Ushanielewa? Mimi nilichokifanya pale kushtuka nikasema mambo ndo haya neema, nikavua suruali faster mzee. Faster nini kwa sababu nilikuwa sijavaa shati, nilivua tu suruali yangu panka tupa pembeni. Mzee nilikuona vipi nikaanza kumkamatia. Kumkamatia akanipigia magoti. Da! Kona.
Akapiga magoti.
Akasimama hivi. Nilipomkumbatia hivi, akashuka chini pap, akapiga magoti. Kupiga magoti mwanangu, mimi si unajua tena mambo yetu mapenzi yetu ya nania ya kimaba maba, nikataka nifanye mambo yale tena. Kaanza kumshikashika ile kufanya hivi mzee nimempa romance. Namvuta kati. Mzee namsogeza.
Sura hii ya mamangu mzazi. Basi mwanangu pacha, sijui nilipata ujasiri gani, nilipiga kelele nikampush mwanangu yule mama. Mama. Ah. Yule mzee mwanangu alitoka huko na yule alikuwa kashika nani yule mdudu kufanya chenge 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 chenge, unajua yule. Akanitukana akanipa bonge moja la bao la mgongoni. Yaani ule msumko ule tukio niliona na ule mbanzi uliopewa mwanangu, niliona kama maluelue kama mia mia ili mwanangu nilizunguka. Kazunguka kula liki. Mzee anatukana kilugha. Nikavutwa mwanangu mpaka pale. Vipi wewe? Umekuja kunichezea? Nikamwambia mzee hapana baba hapana. Umefanya nini sasa? Nimekwambiaje? Nikamwambia mzee samahani mzee. Ampige magoti najua tena babao lingine. Basi mwanangu kutoka pale kwa jamaa aliamka amka wote wakaamka wana kijiji pale ni unajua zile walikuja kusaliwa kwa pale. Nikaanza kusogezwa pembeni. Kawekwa vipi? Nikasema bwana, mimi bwana ndo hivyo. Nani hivyo kuja nini da? Alikuja mama. Kuja mama. Sasa ikawaje? Ah bwana mimi nimeshindwa wewe mbavu kweli. Wengine jamaa mmoja akaja akanikudua. Wewe una akili wewe. Wewe vipi wewe? Wewe umekuja kutafuta pesa kuja kuangalia mama yako hapa. Wewe una akili, kumbe una haja ya kupigwa. Wewe umekuja kuja utanishauri na uje kuni tena wewe muungana mzee mwanangu kabisa nikae pale kimya.
Ungana na mzee.
Niwe na mawazo mwanangu wiki moja. Mzee anisalimii, watu pale wananiangalia tu.
Ilopo kule kule.
Niko kule kule center nda wapi? Ile faini ya watu 50,000 hela ilikuwa nazola jamaa yangu akaenda kutoa pale. Nikaomba tena msamaha, nikabembeleza, wakanielewa. Wakaambia wewe mbona unashindwa nini? Nikabidi sasa niulize. Kuna jamaa mmoja kuniuliza bwana, hebu naomba unipe future labda pale ingekuwaje? Akaniambia hivi, yani pale wewe ungetembea nayo yule pale. Ungetembea nayo ungepewa kijiti cha mdomoni, ungepanda basi mpaka kwenu kijijini. Ukifika kijijini ukamkuta mama yako labda maisha yake kwa chini, ukamwambia mama, maisha yako uko nao sasa hivi unayonaje? Akasema hapana, maisha niliyoyaona mwanangu kweli mabovu. Sasa mama, mimi naomba kukupa siri, lakini siri yetu mimi na wewe. Baba yetu baba asifanye nini? Baba asijue. Mimi nataka nitembee na wewe. Umenielewa? Kwa sababu mimi nishatembea naye kule, mama akija pale angenitukana sana. Wewe mpumbavu una akili wewe. Wewe tembea na mimi. Wewe mwanangu una akili, naomba taratibu basi. Umeona? Ile mama pale swala ingechukua, mimi ningeondoka, alafu baadaye nilivyokwenda kwa baadaye zaidi ile tukio ningekuja kufanya nini? Angekuja kuonekana kwa ningeondoka pale. Nikikaa siku kwanza pili ya tatu angeulizwa, sasa kwa nini wewe mama angewaza sababu ishatembea kwenye mazimu. Angenipigia simu. Mwanangu hebu njoo, ningeenda. Sasa inakuwaje baba yako ili swala? Mimi baba asijue au kama angekubali sababu sishatembea naye kule kwenye mzimu.
Ina maana angekubali. Na kuna dawa zingefanyika au
Fanya kazi. Of course. Sasa mimi angekubali pale, ningetembea naye mama yangu mzazi, ningechukua tunapofutiana kile kitambaa, ningepeleka tena kwa nani? Kwa mganga. Sasa pale ningepangiwa masharti. Okay, of course ningeambiwa bwana, okay, ushatembea naye. Sasa mimi hapa zoezi ingekuwa kwa mama yangu mimi mzazi. Ningemjengea nyumba, ningemnunulia gari, ningefanya kila kitu. Lakini mwanamke wote sioi bila kumwambia mama yangu mzazi. Na mama yangu mzazi mimi mpaka ampende.
huyo mwanamke.
Yeah. Akimpenda ndio nitakubaliwa, lakini kuoa mpaka mama atoe maamuzi. Akisema mama huyu simtaki mwanamke huyu, sina uwezo. Kwa sababu mama yangu ndo kila kitu, mama yangu ndo kauchukua utajiri wangu anao yeye mama. Of course siwezi kupinga. Umeelewa vizuri?
Wakati kwa maelezo sawa, ingetokea imekuwa vile, ungeendelea kuwa unafanya kile kitendo na mama au ingekuwa tu vile vile tu?
Kwa mama ningepangiwa naye mkataba kama baada ya mwezi au miezi mitatu au miezi minne au miezi mitano, ningekuwa natembea naye kwa hivyo. Umeshanielewa vizuri? Yaani yule tulikuwa unapanga siku maalum kama ni mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, lakini mpango yangu yote bila kitu ni mama yangu mzazi. Hata safari zangu za kutoka yeye ndo kila kitu. Umeshanielewa vizuri? Hata kama nimemiliki mdude ni lakini mazere ndo kila kitu. Baba mimi atakuwa na kuwa tunamdharau labda ataongea kitu nini bwana? Utasibu tuongee tujue na mama yake. Wewe ukiongea kitu huwezi kifua, lakini ukiniambia mama akiniambia kitu namsikiliza.
Mambo ya kichawi.
Ya, mambo yapo. Na basi kutoka hapo nilivyouliza wale wataalamu kule wakaniambia ndio hivyo, wala shikilia zangu sasa. Wakanipa future hivyo. Unaona kwamba umeona mwenzako ana gari, umeona yule pale tajiri yule, umeona, wakanipa vile future. Okay, kutoka hapo nilivyokosea sharti lile nikaambia na mganga bwana tutoke hapa tuchukulie kama na Kibaha.
Umbali kutoka hapa Dar es Salaam Buguruni.
Ya. Kuruni.
Fanya kama mpaka Kibaha. Kwa sababu kule tunaambiwa tutakutana na kibudu.
Kibudu nini?
Yaani kibudu chochote, yani kama kuku kafa
Mnyama aliyekufa.
wote alokufa. Tukate kipande tule. Basi ukishakula kile kipande maisha yetu yanakuwa mazuri. Basi bwana tukaona sababu tuko watatu tulikosa masharti pale. Kila mtu alikosa vyake, tukakondanishwa nao. Kama bana twendeni.
Masharti wote mlikuwa mmeenda watatu, si ndio? Na wote mlikuwa mnataka pesa. Kila mmoja alipewa masharti au ni wewe tu ndio ulipewa masharti?
Kila mmoja alikuwa masharti yake. Ile wale kundi la wenzangu, kuna mmoja yeye alipewa sharti yake alifanikiwa. Yeye alitoa sharti ya babake mzazi.
Babake mzazi vipi?
Kumkile.
Kumuua.
Yeye aliweza, yeye mwenyewe tulimwacha. Na mwingine naye sijui alimwoa sharti gani ya kukata.
Kwa yule aliyeua babake mzazi.
Yaman. Yule mimi nikamwacha. Sisi tukaenda na mambo yetu sisi kama sisi. Of course, sasa sisi tulivyokwenda kule mbele tuka yani hatujafika, tufanye kama tumechukulia maximum tuko Kibaha, haujafika pale mezani huko mwanzoni unasikia harufu inatoa kobeni fulani inanuka mbaya mbaya, kilichooza, harufu yake sio ya kawaida, yani kitu kile konki.
Harufu mbaya ya kitu kilichooza.
Basi mwanangu kusogea mbele, ile harufu inazidi kuzidi, inakuja mwanangu, yani nakupalia ni mwenyewe sana bwana, kwa moyo huyo. Tukakomaa na washikaji, afu njaa zinauma, kukomaa mwanangu na mbele nini, kumwangalia hivi kwa
Mr. Apple Store Kigamboni, wauzaji wa simu kali na za kisasa, Samsung aina zote, iPhone aina zote na simu zingine zote pamoja na accessories zake. Pia ni wauzaji wa kamera aina zote pamoja na accessories zake. Ofisi zao ziko Kigamboni, mtaa wa Feri, na kama uko mkoani wala usiwe na shaka, huduma zao zote hizi watakutumia popote ulipo. Mwanza wana ajenti wao hospitali ya Bugando, Kigoma Mwanga TBC, Dodoma chuo cha Mipango, Morogoro chuo cha Mzumbe, na mkoani Mbeya ajenti wao yuko Tukuyu. Lakini pia Mr. Apple Store wana huduma ya ulipaji wa installment, yani unalipia kidogo kidogo mpaka 70%, kisha unakabidhiwa bidhaa yako. Wapigie kupitia namba 0768 68 62 80 au 0753 54 89 05 au 06 53 73 42 43. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia.